Tukaumbwa tuweze kuyafanya mara kwa mara, yakawekewa raha ili uyafanye. Raha nyingine kufanya mapenzi. Kibiolojia zile raha sio kwa ajili ya sisi kupata raha. Karne hii bado anakupa raha. Hizi raha ambazo tunaziendekeza zinatukwamisha kufanikiwa. OngeaNaKocha. Hizi ndio raha rahisi zinazokukwamisha wewe kupata mafanikio makubwa. Karibu rafiki yangu mpendwa, picha kwa pendwa cha OngeaNaKocha, kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Hapa tunaongea mambo matatu. La kwanza, mafanikio, kujenga tabia na nidhamu sahihi za mafanikio. Mbili, fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Tatu, biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea moja kwa moja. Haya matatu tunayafanyia kazi kwa kupata maarifa sahihi, tunaweka maarifa haya kwenye vitendo na tunapata mafanikio bado makubwa. Na sehemu nzuri ya kufanyia kazi ya mambo matatu ni kwenye programu yetu ya Jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Hii ni jumuiya ya watu ambao wana kiu mafanikio makubwa, ambao wanapata maarifa na kufanyia kazi kwa vitendo na kushirikishana ili kupiga hatua. Pata nafasi ya jumuiya hii, wasiliana namba 0760 647171. Ni 0760 647171. Karibu sana rafiki kwenye kipindi chetu cha leo. Na leo bwana, tunaenda kuangalia raha rahisi zinazokukwamisha wewe kupata mafanikio makubwa. Nitarudi kinyuma kidogo, nitazungumzia historia na biolojia. Si binadamu tulikuwa tunaishi kwenye nyakati ngumu sana kwa asili yetu. Wale mababu na mababu wa huko nyuma walikuwa wanaishi mazingira magumu, wanaishi mwituni, kuna wanyama wakali, hatari kubwa, na chakula kilikuwa kigumu kupatikana, ilikuwa sio mchezo. Na chakula cha maana kilikuwa chakula cha wanga, sawa, vyakula vitamu vitamu hivi, wanga ni ilikuwa ni muhimu sana. Na ili binadamu walikuwa waongezeke au wazaliane, ilibidi kufanya mapenzi, sawa, kujamiana kwa ajili ya kuzaliana na kupata chakula kwa ajili ya kuwa hai na kujilinda. Sasa ili kuhakikisha kwamba binadamu wanafanya hivi vitu, asili sasa kibiolojia tukaumbwa au tukaendeleza haya maeneo tuweze kuyafanya mara kwa mara, na ili tufanye mara kwa mara yakawekewa raha, sawa, yakawekewa raha ili uyafanye, na ile raha ikawa haidumu muda mrefu. Sasa raha ipi sasa? Unapokula chakula ukasikia utamu, si ni raha ile? Lakini ukishakula baada ya muda utasikia tena njaa, inabidi ukatafute kile chakula kwa nini ule. Ndio maana vyakula vingi vimewekewa utamu, vina ladha fulani, maana yake ili upate utake kula tena. Raha nyingine kufanya mapenzi, si unapata raha wakati wa kufika kwenye kilele, lakini baada ya pale ile raha inaisha ili ufanye tena, sawa. Lengo ilikuwa sio kwamba yani si hatuelewi kibiolojia zile raha sio kwa ajili ya sisi kupata raha, ni ili asili ya binadamu iendelee. Ingekuwa mtu anapata raha bila kufanya mapenzi, binadamu tungeisha, tungekufa, kizazi kingeisha. Kwa sababu yani ile raha imewekwa pale kwa lengo la si tuzaliane. Sasa ndio ufanye mapenzi upate raha huko na upeane mimba na mzaliane, sawa. Sasa hii ilikuwa na muhimu sana enzi zile ambazo maisha yalikuwa ni magumu kwa wanadamu, ibidi upate chakula, mazingira yalikuwa ni magumu na kuzaliana ilikuwa ni muhimu, kwa sababu watoto walikuwa wanakufa sana. Yaani kwa mtoto saa ingine watoto walikuwa hatapewa hata majina mpaka afike miaka 5 au miaka 2. Sababu alikuwa anazaliwa, uwezo kuanza watoto wengi kwa sababu wengine watakufa. Katika watoto labda 10 watapona watano, watano watakufa. Kwa hiyo ibidi wazaliane sana. Sawa? Hivi ndivyo asili ilivyotutengeneza. Kwa hiyo vitu vimewekewa raha kwa namna fulani. Sasa njoo leo ni miaka 2000 baadaye, 5000 baadaye, 10,000 baadaye, laki baadaye, mazingira yamekuwa bora sana sana. Sasa hivi mtu anaweza kuzaa mtoto mmoja na akapona, au wawili na akapona. Mtu anaweza akapata chakula anachokitaka yeye mwenyewe, yaani ama tena uhaba wa chakula. Lakini asili ya binadamu ni ile ile. Ndio maana sasa hivi unakuta watu wengi wananenepa sana, wanakuwa wananene kupitiliza. Kwa nini? Kwa sababu raha ya kula ni ile ile na chakula ni kingi. Mtu anakula anakula hadi hawezi kujizuia. Sasa anapata raha. Au uzinzi unakuwa sababu mtu raha ya kufanya mapenzi ni ile ile, lakini hazaliani. Kwa hiyo ndio unakuta watu wanafanya wana mahusiano mengi, wanafanya sijui na mengine mengi ambayo mnayajua. Sasa hizi raha ambazo watu wanazikimbilia hizi zinagusa maeneo ya ubongo yale yale ambayo miaka iliyopita ilibidi yaguswe ili wewe uwe hai. Sielewa vizuri hapo? Ilibidi maeneo yaguswe, ilibidi usikie raha kwenye kula ili utafute chakula ule, lazima ungekufa. Ili upate raha ujifanye mapenzi ili utafute mtu faida mapenzi, usikie raha lakini uzaliane. Sasa hivi karne hii hayo mambo bado yanakupa raha, lakini hayamaanishi usipofanya utakufa. Na hapa ndipo ambapo tunapaswa tuwe makini, sababu hizi raha ambazo tunaziendekeza zinatukwamisha kufanikiwa. Na hili ndio ambalo watu wengi hawaambiwi na hawagundui, na ni kikwazo hasa kwenye mafanikio makubwa. Sasa ni raha zipi ambazo zinatukwamisha sasa hivi? Teknolojia hizi zenye topa raha, mfano mitandao ya kijamii. Yaani ukiingia mitandao ya kijamii tu dakika moja ushapata raha. Umeona picha nzuri, umelike. Umetuma picha yako, unaona watu wamelike, unajisikiaje? Raha, wamelike picha yangu, wamenikubali. Yeah, watu wanashindana, una followers wangapi wewe? Yaani vitu kama vinakupa raha. Yaani follow kama ni watu ambao wamekaa mlangoni kusubiri, kumbe watu wengine sio hata huwajui. Ni namba tu kwenye kioo pale wanafurahi, wamelike picha yangu watu 10. Wajisikia raha. Sawa. Una followers wengi, wajisikia raha. Umeona si picha sio watu wanafanya, unajisikia raha. Hizi raha za haraka, hizi raha rahisi zinakukwamisha sana kufanikiwa. Kwa vile inaitwa uraibu wa mitandao ya kijamii. Ni raha za haraka. Hutaki kupitwa. Hii itakuwa inaendelea mtandaoni huko. Msanii, wasanii, hizi kiki za wasanii, si vitu gani, vyote vinakunasa. Sasa unajisikia raha, na mimi najua kinachoendelea. Hii ni breaking news, mimi ndio wa kwanza kujua hii habari. Kwa hiyo watu wanasambazana habari za uongo. Nasikia si fulani kafa, na wanasambaza habari. Unataka wa kwanza na wewe, yausha kama chombo cha habari. Hivi naona kama vyombo vya habari vile. Unataka wa kwanza kupata taarifa, uwe wa kwanza kuisambaza. Ili unagundua nini? Unapata nini? Huwezi kueleza. Sawa. Huyu usipokuwa makini na hizi raha rahisi kwenye zama hizi, kila kitu ambacho unajisikia raha ukifanya, tuende kwenye magame. Game lolote, yani fikiria hivi game hata si hata kurusha si kindege, si mara si kucheza si yani mnyoka. Umekula unafurahi, nimeshinda. Umeshinda nini? Yani kuna tuzo gani unapewa pale? Game kwenye simu unaona unasema umeshinda, umeshinda nini? Ni fake victory, ni ushindi fake. Ushindi ambao hauna maana yoyote. Enzi hizo ulikuwa unapata ushindi kwa sababu umepata chakula. Nimepata chakula leo, nimeua mnyama, nimepata chakula. Leo hii unapata raha eti umeingiza goli kwenye mchezo kwenye simu. Inakufikisha wapi? Kwa hiyo vitu vimetengenezwa vinase saketi yako ambayo bado waya wake, yani unaingiza umeme mkubwa kwenye nyumba ambayo ni ya umeme mdogo. Akili yetu sisi bado ni ya umeme mdogo. Enzi iko enzi na enzi. Teknolojia sasa ni ya umeme mkubwa. Ndio maana mitandao inawavuruga sana watu. Kwa sababu mtu amepata wehu, mtu mtandaoni anaanza kuweka vitu mpaka unashangaa, vitu gani anafanya mtandaoni hivi? Watu hawaelewi, yani ule inalevya. Mtu akisifiwa kutukana anaanza kutukana mtandaoni. Huyu jamaa anatukana kama ana wazazi kwa sababu anasifiwa. Anajisikia vizuri. Mtu anatuma picha za uchi mtandaoni, anaweka picha za uchi. Mbona si tume picha yake ya star? Kwa sababu akiweka picha uchi watu wana like. Akiweka alovaa vizuri watu hawalike. Anaacha anaweka alovaa uchi. Anaona anashinda, lakini anashinda kitu gani? Haelewi, kwa sababu umeme wake wiring ni ndogo, umeme mkubwa. Tunafikiri kwa akili ya zamani kwenye mambo ya kisasa, na ndio changamoto kubwa ambayo tunapata kwenye zama hizi. Kwa nataka rafiki ujitafakari sana mambo yanayokupa raha kwenye teknolojia. Yaangalie yote ambayo narudia kufanya. Ni raha gani naipata hapa? Inanifikisha, inanipeleka wapi? Tafakari hilo kwa kina.
Sawa? Usiumbe nalo kwa sababu ni la msingi sana. Jambo la pili ni raha kwenye kujifunza. Sasa bwana, kwenye tasnia yetu ya maendeleo binafsi, mambo ya mafanikio, fedha na biashara, uongozi, mahusiano, kuna tabia moja ya watu mwisho wa mwaka kusema vitabu ambavyo wamejisoma. Mwaka huu nisoma vitabu 20, mwingine 30, mwingine 50, mwingine 100. Habari nzuri sana. Lakini sasa ukiangalia mtu anasema amesoma vitabu 100, mbona maisha yake yako vile vile? Mbona hakuna hatua anazozipiga? Kumbe huyu mtu raha yake akijifunza ana raha. Kitabu chako ni kizuri kweli. Yaani nimepata pointi za maana kweli yani. Ndio raha yake. Kuna watu kila semina yupo, kila mkutano yupo, kila kongamano yupo, kwa kila mwalimu. Yaani sisi tuna watu ambao yuko kwako, yuko kwa yule, yuko kwa yule, yaani yuko kila mahali na hapigi hatua. Ana shida gani huyu mtu? Kumbe bwana raha yake ni kujifunza. Akishajifunza amefurahi, basi imeishia pale. Kwa hiyo hata yani kuna watu mpaka kwambia, si mwalimu pale umefundisha, hii kipindi cha leo, yani notes kachukua kama zote. Ana notes kwa notes, yani nimechukua na notes, mtu anashaonyesha notes yani za miaka na miaka. Unakumbuka mwaka fulani ulifundisha hichi? Notes hizi hapa. Semina mwaka fulani hii hapa. Mbona sasa upigi hatua wewe mtu? Mbona uko pale pale? Ni kwa sababu raha yake ni kujifunza. Na akishapata ile raha anakimbilia tena. Unajua ni kama teja. Unajua tunacheka kama teja. Teja akiwa hajapata hiyo dawa yake atafanya kila kitu. Yaani yuko tayari atamkabe mtu, amuumize, amnyang'anye pesa, amnyang'anye hata simu ya maana, akauze bei ndogo, apate ile kitu yake. Akishaipata, mtu safi kabisa. Akiwa hajaipata kitu atang'ang'ana, yani mwili, yaani utamuonea, atakuwa mgonjwa kabisa. Akiipata, safi. Na wengi ndivyo tulivyo. Yaani kila kitabu, wewe kitabu kipi? Nipe, nataka nisome hicho kitabu. Kitabu chako, ni kizuri, yani nimejifunza sana. Alafu kuna kitabu gani kingine kizuri? Sikwambii usisome vitabu. Sikwambii usijifunze. Lakini kama unapata raha kwenye kujifunza, ndugu yangu, inabidi tukae tuzungumze. Inabidi tukae tuzungumze kwa sababu uko kwenye hatari. Usitoe raha kwenye kujifunza. Yaani ikishakuwa yani kujifunza ndio unakupa moto, yani ndio unahisi nimejifunza kweli. Unafurahia kujifunza. Yaani ndio raha yako, sio kufurahia, yani raha. Unaridhika na kujifunza. Ni ngumu sana, unajikwamisha kufanikiwa. Naitaga ni kama ni punyeto ya akili, mental masturbation. Ni yale unapata mtu anafanya punyeto masturbation, unajua? Atasikia raha. Nimepata raha. Lakini hakuna anachofanya chochote, sawa? Ni kujilisha upepo tu. Hamna chochote. Ndivyo pia unavyojifunza, alafu ukapata raha kwenye kujifunza. Si nimejifunza sana, alafu hiyo ni burudani tu. Unajifunza pale ambako unabadili tabia. Yaani kama kujifunza ulikuwa unafanya hivi, baada ya kujifunza unafanya hivi. Mfano kitabu cha Kanuni ya Siku ya Mafanikio, unagundua mimi nilikuwa nikiamka asubuhi naanza kuangalia simu, si breaking news, si habari gani. Kitabu kinasema nikiamka asubuhi nisianze na simu kwanza, nianze kuipangilia siku yangu, nifanye tahajudi au nisali, alafu nisome kitabu kwanza, alafu nifanye mazoezi na haya ndio ni. Alafu kaanza kufanya hayo mambo. Hapo sasa maisha yako yatafanya nini? Yatabadilika, yatakuwa bora. Lakini unasoma kitabu sema, kweli simu, kweli simu nikiamka asubuhi kwa kweli inakula muda wangu. Ukifunga kitabu, unaamka asubuhi, simu. Hata hujajiunga kitandani, tayari simu umegandia pale. Huko sio kujifunza. Utapata raha sana, Lakini hakuna mahali utaenda kwa sababu haujifunzi, unaburudika. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Epuka raha kwenye kujifunza. Raha ya teknolojia hizi mpya, mitandao ya kijamii, games na kwingineko, raha kwenye kujifunza. Hizi ndo zinakamata watu wengi sana. Raha ya kujifunza? Hiyo naiona. Yaani kuna watu video kwa video, yani una download ma video kama yote unayo. Umefungua yani hata 3 4 sasa hiyo umefungua unataka umalize video yangu, sio uende sehemu nyingine, uende kwenye kingine kingine, umalize. Unapata raha ya kujifunza. Inakukwamisha. Sasa tuende kwenye raha sahihi. Raha sahihi ni ipi sasa? Maana nishakugonga sana kwenye hizo raha zako za raha feki, raha za mchongo. Raha sahihi ni ipi? Raha sahihi ni ile inayotokana na kuzalisha matokeo yenye tija. Sawa, si binadamu huwa tunapata yani lengo letu ni kwamba kwa mfano ilivyowekwa hii kwamba tupate raha, tunafanya jambo lenye tija. Kwa mfano umepata chakula kwa ajili ya familia yako, enzi hizo huko nyuma ilikuwa ni raha. Umeweza si kukamilisha si jukumu gumu, raha. Sasa hivi hizo raha zimehamia kwenye mitandao ya kijamii, kujifunza na kadhalika. Sasa wewe rudisha raha yako itokane na kukamilisha majukumu yenye tija. Sawa. Sasa unaifanyaje? Unapanga malengo yako ambayo unataka kuyafanyia kazi, alafu unayagawa kwenye vipande, alafu kila unapokamilisha kipande kimoja, jipongeze. Jipe raha. Kwa sababu ushaanza na malengo ambayo unataka kuyafikia, alafu sasa unayagawa kwenye vipande ambavyo kila kipande ukifikia unafanya nini? Unafurahia. Hiyo ndio raha ambayo itakupeleka kwenye, yaani unageuza ule uraibu wa mitandao ya kijamii kwa uraibu wa kazi. Baba angalia, ngoja nipost picha watu wa like, nasema ngoja nikamilishe jukumu langu linalofuatia ili nijisikie raha. Nimejifunza kitu, ngoja nikakifanyie kazi nione matokeo tofauti, ndio nisikie raha. Tengeneza raha yako kwenye kupata matokeo yenye tija. Sawa? Hiyo ndio msingi sana ambao nataka utoke nalo hapa. Ukiliweza hili hapa, na kuhakikishia kabisa utaweza kutumia raha kwa usahihi. Usitafute raha rahisi wala ya teknolojia wala ya kujifunza. Weka mchakato. Kanuni yetu ni maarifa, jibisha vitendo sana mafanikio. Kwa hiyo jifunze, alafu usifurahie kujifunza, nenda kakifanyie kazi moja kwa moja. Shafanyia kazi sasa, furahia matokeo. Sawa? Furahia matokeo ambayo unayapata yenye tija. Kwa sababu hata ukicheza game unapata matokeo. Game yako ya nyoka, si umekula kanyoka kale. Unafurahi, nimekula. Imekuwa ndefu, imekuwa kubwa. Hayo ni matokeo, lakini hayana tija. Matokeo yenye tija ni yapi? Ni yale ambayo yanakupeleka wewe kwenye mafanikio ambayo unakuwa unafanya nini? Unayataka. Sawa? Inakusogeza kwenye yale mafanikio ambayo unakuwa unayataka. Inakupeleka kwenye malengo ambayo umeyaweka. Kila hatua unayosonga mbele ndio ikupe raha. Sasa lengo ni nini? Ukitaka raha zaidi, fanya zaidi. Ukitaka raha zaidi, fanya zaidi. Ukitaka raha zaidi, unaenda hivyo hatua kwa hatua kwa hatua mpaka unapata mafanikio ambayo ni makubwa. Badilisha hizo raha za kijinga kuwa raha ambazo ni za msingi kabisa. Jambo la nne, unajua cha kufanya. Unajua tunahangaika na hizi raha fupi fupi za muda mfupi. Sio kwa sababu mtu anakuambia eti sina muda wa kufanya, napotea, sina muda kabisa. Mmulike. Mtu anakuambia sisi, yani kitabu, yani mimi mvivu kweli kusoma kitabu. Mimi kusoma kitabu yani sina muda kabisa. Angalia simu yake. Muda wote. Tap tap. Tap tap. Muda wote hapo. Anaangalia nini huko? Vitu vya ovyo havina tija yoyote. Sawa? Unajua cha kufanya, shida ni ufanyi. Utaomba, utazunguka sana kujifunza. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mambo unayojua sasa hivi, ukiweza kuyafanyia kazi, yani unaweza ukaacha kuangalia vipindi kuanzia leo. Ukaacha kusoma vitabu vyote vilivyoandikwa kuanzia leo. Ukafanyia kazi hao uliotoka nayo hapa tu. Tu. Miaka 10 ijayo kama mbali sana. Unajua kwa nini unakimbia kujifunza? Sababu unaamini kwamba hapa Hapa ngoja kwanza ni hapa sikoja nikajifunze kwanza. Ngoja nikasome kwanza kitabu kingine. Fanya. Jifunze kwa kufanya. Kuna watu ambao yani kila wakati wanaongeza elimu. Anaanza hapa nikipata cheti hapa. Akipata cheti ngoja nikapata diploma, degree, masters, PhD. Kila wakati anaongeza elimu. Hakuna ubaya. Elimu ni nzuri. Lakini kama unaitumia kama ndio kwamba utapata cha kufanya au ndio utaweza kufanya unachotaka kufanya, unakwepa maisha. Kuna kauli inasemaga kusoma sana ni uvivu, ni nini, ni uzembe, sio ni kukimbia, ni kukimbia majukumu. Ni kukimbia majukumu. Ukiangalia inaka ukweli fulani. Hutaki kitu kufanya. Wewe fanya. Sasa kitabu gani kizuri nikasome kuhusu hili? Fanya kwanza. Fanya. Utaangalia video mpaka zote, mpaka macho yatatoboka. Utasoma vitabu mpaka vyote. Kama hautafanya, haitakuwa na tija. Yaani kila unapojiambia kwamba nijifunze kwanza, jua unakimbilia raha ya kujifunza. Wewe fanya kwanza. Unajua cha kufanya. Fanya hicho ulicho nacho kwanza. Leta matokeo na hicho ulicho nacho kwanza kabla hujahangaika na vitu vingine ambavyo unaona hujawa navyo. Umeelewa vizuri hapo? Hilo nataka hilo ulielewe vizuri sana, kwa sababu utakimbilia hizi raha za kujifunza kwa sababu unaamini vitu ambavyo hujui akipo. Hivyo miaka yote mpaka umefika hapo unafikiri hujui cha kufanya. Unajua. Unajichetua tu. Unaruka ruka, unakimbia, huku unatokea huku, unaingia huku, unatokea huku. Unajifariji, unatafuta sehemu ya kujificha. Usikimbie majukumu. Unajua biashara ya kufanya, nenda kafanye biashara. Tafuta hao wateja. Waambie wanunue. Watakupa maoni, boresha. Soma vitabu, hata mavitabu mamia ya vitabu, hautapata chochote kipi ambacho ukijui. Sasa unapoanza kufanya, ukutana na changamoto. Mfano umesema, bwana ngoja nifungue biashara, upati wateja. Anakuambia, bwana sasa wateja, jifunze kununua wateja. Ukisoma kitabu cha nunua wateja baada ya kuwa umefanya biashara, utakielewa tofauti na ukisoma kabla hujaanza biashara. Vitu vingi wewe utavielewa, hata havita make sense kwako. Na ukishaanza biashara unajua, ndio maana nilikuwa nakosea, kumbe atakuwa tangazo langu niliandika hivi na hivi na hivi. Ngoja nikafanyie kazi. Unaelewa vizuri hapo? Kwa sababu tayari umeshafanya, umejua ni wapi ambapo unakwama, na ukipata maarifa utayatumia kuboresha eneo gani. Lakini kama unasoma kitabu, cha wateja bado, nataka tena kitabu kingine. Njoo soma kitabu cha mauzo. Naacha. Utamaliza vitabu vyote na bado hautajiamini kuweza kuanza. Tayari unajua cha kufanya, wajibu wako ni kukifanya. Fanya kwanza. Sawa? Usijipotezee muda kwa mambo yasiyo na tija. Na mwisho, geuza mchezo. Wasemaga bana, ukishindwa kuwa if you can't beat them, join them. Sasa mimi sitaki uwajoin, nataka uwageuze, uwashawishi. Hizi teknolojia mpya rafiki hatuziwezi, tukubali. Tunyoshe mikono juu. Huu ni umeme mkubwa. Umeme mkubwa kwenye saketi ndogo. Yaani sisi akili zetu saketi ndogo, nikuhakikishie. Umeme wa teknolojia ni mkubwa. Sasa ni ndio maana uraibu wa teknolojia ni mkubwa. Yaani kila mtu hata ana akili kiasi gani ana kauraibu fulani ka teknolojia. Umekaa tu hapo simu inaanza kuita, unaanza nani anipigia? Yaani unaanza kuona kimuemue. Wanasemaga simu ndio teknolojia pekee ambayo inawaleta walioko karibu, walioko mbali kuja karibu, walioko karibu wanakuwa mbali. Fikiria mmekutana baba watu ambao mmesoma miaka sijui hamjaonana miaka 10. Mkasema tuna get together tukutane, tunakutana. Baada ya kuongea ongea kinachofuatia baada pale kila mtu kwenye simu yake. Yaani mmetoka mbali mkaja karibu. Alafu pale mko karibu simu zinawapeleka mbali. Kwa hiyo simu zimewatoa mlioko karibu naenda mbali, na walioko mbali wanakuja karibu. Sasa wewe usipambane na hii kitu. Geuza huu mchezo. Kwa nini una teknolojia inakuwa na uraibu? Sababu raha inakuja haraka. Ndio jambo la msingi. Raha ni hapo kwa hapo bro. Raha ni tam tam tap tap ushapata raha. Yaani angalia hata hizi video fupi za TikTok za wapi. Yaani sekunde 20 ushapata raha.
Video kama ile labda hujapata raha dakika ngapi huko? Yaani raha tayari, yani pale pale raha ushaipata. Sawa? Sasa geuza huu mchezo na wewe malengo yako unayoweka yafanye upate raha karibu. Yaani raha zako ziwe za karibu zenye tija. Labda unasema kwamba nataka nisome kurasa 10. Nimaliza kurasa 10 nitakuwa na raha. 10 huwezi kuzimaliza. Kabla hujachungulia simu. Anza na kurasa moja. Acha na paragraph. Nisome paragraph moja bila kuangalia simu. Tabia za siku ya mafanikio. Si binadamu ni viumbe bila kuangalia simu. Maliza paragraph moja. Raha. Endelea tena nyingine. Sio, umeelewa? Geuza iwe mchezo. Yaani kama unataka kuifanya, geuza iwe mchezo. Mchezo ambao unapata ushindi na ufurahia. Ndio hapo utageuza uraibu uwe wa tabia ambazo ni nzuri. Ndio uraibu wa tabia mbaya ambao unapambana na mambo ambayo hayana tija yoyote kwako. Rafiki, nimekuonyesha hapo raha rahisi zinavyokwamisha na jinsi ya kugeuza kuwa raha ambazo ni nzuri. Umeme ni mkubwa. Umeme wa mtandao ni mkubwa, umeme wa kichwa chetu ni kidogo. Hii ni moja ya masomo muhimu sana unapaswa uondoke nayo, sababu hiyo raha ya kujifunza tu yenyewe ni bonge la kikwazo. Unafurahi kujifunza lakini inakukwamisha sana sana sana. Kwa hiyo toka kwenye somo hili na ukapige marufuku za raha rahisi. Kataa huo umeme. Hizo phase tatu hizo kataa zisipite kwenye kichwa chako. Rudi kwenye aina yako ya umeme, fanya mambo ya msingi kwako na uweze kupiga hatua ambazo ni kubwa. Rafiki, umepata hatua ya kwanza ambao ni somo ulilopata hili ambalo ni bure kabisa. Ni hatua nzuri. Hatua ya pili ni kupata vitabu. Vitabu kama unavyoona hapa, vitabu kama Kanuni ya Siku ya Mafanikio, Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, Muda Upo. Muda Upo, kitabu bora sana kwenye kutunza muda wako. Na kuna vitabu vya fedha hapa, vitabu vya biashara, vyote hivi ni kwa ajili yako kuweza kupiga hatua. Baada ya hapa tunazo zana, tunazo applications, Utajiri app kwa ajili ya mambo ya fedha, mafanikio, newsletter za kocha na biashara. Tunao mfumo wa mauzo CRM kwa ajili ya kuendesha biashara yako. Na zaidi ya hapo tunayo jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Hili ni eneo ambalo watu wote wenye kiu kubwa mafanikio wanakutana, wanashirikiana. Huku bwana tunapeana umeme ambao ni sahihi na ambao utatupigisha kufika kwenye mafanikio ambayo tunayataka. Karibu ungane na sisi kwenye yote haya. Wasiliana namba 0760 647171, 0760 647171. Karibu sana rafiki, nenda kakatae hizi raha rahisi zisizokwamishe wewe kuweza kufanikiwa. Asante na uwe na wakati bora.